Kosa la kwanza ambalo wanawake wao wanalifanya kwa watoto wao ni kujaribu kununua upendo kwa watoto.
Okay.
Yes. Wanawake wanapenda kupendwa.
Yeah.
Ya hiyo ni asili yao. Yaani mwanamke anajisikia mwanamke, anajisikia wa kike akipendwa. Kwa mara nyingi sana anapojikuta ni mpweke huko nje kashindwa kununua upendo, huwa anatumia pesa kununua upendo kwa watoto wake kwa kujaribu kuwapatia lifestyle fulani, maisha ya namna fulani, wasipate shida, wasipate changamoto, wasiwe disappointed. Wanataka hiki sawa, hiki sawa, nguo hiki sawa, za gharama, atawapeleka hapa, wakatembea hapa, akaspoil.
Mm.
Wananunuaga upendo wa watoto. The problem ni kwamba watoto ukianza kununua upendo wao, umeanza safari ya kuwaharibu.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu watoto wanatakiwa kupewa tu mazingira salama kwao kukua. Sio mzazi ajitahidi kuhakikisha watoto hawakwaziki na wanaishi maisha comfortable. Hiyo sio jukumu la mzazi. Ukianza kujitahidi kutumia nguvu ya ziada kwa pesa ulionayo kuwapatia watoto comfortable life, tayari umeingia kwenye overprotection na kuwa overspoil, na hao watoto hawatafaa vyovyote huko duniani. Kwa sababu ni muhimu pia kuelewa kwamba watoto hawatakiwi kupewa hela, wanatakiwa wafundishwe kutafuta pesa.
Pesa.
Miongoni mwa viumbe ambavyo wakiwa na hela watoto wanaharibika kirahisi ni wanawake.
Oh yeah.
Kwa sababu mwanamke mwenye hela kumfundisha mtoto wake kutafuta hela is almost impossible. Yeye atakuwa anaamini kwamba hizi hela ni za mtoto wangu, anastahili, niliteseka sana, nazitafuta kwa shida kwa ajili ya watoto wangu.
Really? Mm, kwa ajili yake. Mm. Mm.
Kwa hiyo watoto hawatakuwa na akili ya kuzitafuta pesa, watakuwa na akili ya kutumia pesa.
Mm. Pesa za mama.
Zikija kuondoka hizo hela, dunia itawala for breakfast. Yani wataliwa asubuhi, watamalizwa. Okay?
Yeah.
Cha pili, wanachokikosea kwa watoto wako ni kuwapatia watoto wao maisha ya standard kubwa kuliko uwezo wa baba yao. Yeah.
Yeah.
Kosa lingine, mtoto anatakiwa ajue kwamba baba ndo provider, baba ndo anatulisha, baba ndo anatuvisha, baba ndo anatusomesha.
Yeah. I agree. Yeah.
Mtoto ili awe aondoke akiwa salama saikolojia katika nyumba, lazima ajue ni baba yangu ndo anafanya hayo majukumu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu alitengeneza hiyo structure. Baba ana provide, anapambania familia, anailisha familia. Kwa mtoto anayekula chakula cha baba, anavaa nguo ya baba, anasoma kwa elimu ya baba, anakuwa katika hali nzuri ya kisaikolojia kuliko mtoto ambaye ameenda kusoma shule za gharama kwa gharama ya mama, kwa sababu baba alikuwa hana uwezo wa kuafford. Ushaharibu mtoto hapo. Hapo tunatengeneza mama lio, hapo tunatengeneza watoto wa kike wapambanaji ambao baadaye atatafuta kijana muuni asio na mbele wala nyuma, ataolewa na huyo kijana kwa kumtolea mahali, kumpatia huyo kijana akatoe kwa wazazi wake. Kijana wa kiume anayeshuhudia mama yake ndo anagharamia maisha yake, huyo kijana ni future Mario.
Mm.
Hataona shida.
Sa tufanyeje si tuliofiwa?
No, tunakuja huko.
Okay.
Tunakuja huko. Unajua nature ni nature, Irene. Kufiwa ni jambo moja, si ndio? Lakini nature ni nature.
Eh.
Ukipanda juu ya gorofa ili ukajirusha, utakufa.
Mm. Ni kweli.
Ukiteleza, utakufa.
Mm. Mm.
Yaani haiwezekani, yani nilipoteleza ni alikuwa hai kwa sababu aliteleza.
Mm.
Nature ni nature. Wewe utashuka chini, utajibamiza, utakufa.
Mm.
Hata kama ni kwa bahati mbaya.
Mhm.
Umeelewa? Kwa lazima tuheshimu hiyo nature kwanza.
Mhm.
Tu, bila kujali kwamba huyu amefiwa, huyu ameachwa, huyu ametelekezwa, lakini tunazungukia hapa hapa kwamba mwisho wa siku huyu mtoto na ni bora ambaye amefiwa, kwa sababu mtoto atajua kaburi la babangu lile pale.
Huyu amefanya, lakini wote tunadumbukia mle. Eh, sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama yangu anafanya hivi kwa sababu babangu hayupo.
Mm. Hayupo.
So huyo yupo kwenye nafasi nzuri zaidi mtoto ya kuelewa dynamic kuliko yule ambaye baba yupo ndani ya nyumba, afu mambo anaingia, anatoka, anaingia, anatoka.
Mm. Mm. Anatoka, haeleweki.
Mwenye mwisho nani? Mama. Shopping za nani? Mama. Shule mama. Chakula mama. Kwa sababu baba hana uwezo wa kugharamia standard ya maisha ambayo mama anaitaka. Sasa the tricky part kwa wanawake wengi, na mshahara wa milioni 5, uona mshahara 300,000, haiwezekani mimi nikala ugali maharage. Hiyo si fact. Yani hiyo ina make sense. Hata ndugu mtazamaji atakuwa anakubali. Yani nakulaje kwa shida? Yani naishie kwa shida na hela ipo. Umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka common sense inasema mwanamke atoe hela, si ndio?
Mm.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yanaenda kwa standard ya maisha yake yeye ambayo anaishi.
Mm. Mm.
Hiyo hiyo inagharimu watoto. Kwa hivyo nini mnatakiwa kufanya? Mambo mawili. Aidha hiyo pesa yako izungushie kwa baba.
Nizungushie kwa baba.
Izungushie kwa baba ionekane yeye ndo anagharamia hivyo vitu.
Kwa hiyo nimpe.
Inabidi sasa. Alafu ukimpa kuna riski.
Sasa nikimpa unasema naingilia mamlaka.
Ndio hicho sasa. Yaani shida inakuja hapo. Kwa sababu ukimpa kama ni mjinga mjinga, maana ushaua tena wewe mwanaume. Umeona?
Eh.
Ukifanya wewe mwenyewe umeharibu watoto.
Unatengeneza
Umeona? Ndio maana kiukweli sasa watazamaji tuongee kwa sauti ya chini wasisikie. Kiukweli kabisa kwenye hii dunia ilitakiwa wanaume wawe na pesa nyingi kuliko wanawake kwa usalama wa hii dunia. Sasa najua hii sasa itawakera. Samahani jamani, najua hii itawakera.
Ah, sasa
Lakini hii nikisikia the future is female, pesa zote tunazo sisi, wanawasikiza wanasema my Lord God, you guys don't know what is going on. Kitakacho kwenda kutokea huko mbeleni, tutakuja kukaa chini tutajiuliza, hivi nini kilitokea? Umeelewa? Kiukweli kabisa tulitakiwa sisi tuwe na pesa nyingi kuliko nyie. Muwe nazo, tuseme msiwe nazo, ila wewe ukiwa na milioni 800, mimi niwe na bilioni 8. Yaani iwe hivyo tu kwamba the more unapozidi kuwa na pesa, mimi niwe na mara 10 za kwako. Dunia ingekuwa mahali salama sana. Lakini hii mismatch iliyotokea ya kwamba wanaume wanashuka, wanawake wanapanda, the world is not a safe place anymore. Yaani dunia sio sehemu salama. Tunaharibu wanaume, tunaharibu watoto wa kike, tunaharibu watoto wa kiume, na wanawake wanaharibika. Unaelewa?
yeah.
That's how bad it is.
Ah, see, this is yani nakosa hadi swali.
Sasa
Kwa hiyo
hawa watoto turudi katika swali lako la msingi kwamba kuna makundi kadhaa hapa ya wanawake.
mm,
Kuna ile kundi la kwanza ambao wanawake wamefiwa.
mm,
Kama nilivyosema, hawa kidogo wana advantage kwa sababu angalau watoto wao wanaelewa nini ambacho kinatokea.
mm,
Kuna kundi la pili la wanawake ambao walizaa na wanaume ambao hawakuwa wa baba. Yaani alikuwa ni mwanaume akafanya sperm donation, akadisappear.
yeah.
Hawa tayari wana mgogoro mbaya sana wanawake.
Mm,
Kwa sababu watafanya hayo majukumu, lakini swali litakalobaki kwa mtoto wake ni baba yangu yuko wapi na ni kwa nini anihudumii. Hilo swali huwezi kulitoa kichwani kirahisi.
mhm,
Kuna kundi la tatu la wanawake ambao kwa sasa hivi imekuwa ni kama fashion.
mhm,
Tafuta mwanaume nizae na uwezo wa kutunza mtoto wangu, kwa hiyo wapite hivi.
mhm.
Hili ndio baya zaidi. Yaani hili wanaharibu dunia kuliko tunavyofikiria. Kuna kundi la tatu la wanawake ambao wanaogopa kuwa wake.
Yeah.
Yaani wako wanaonekana kama wanapenda hivi kwa wake, lakini wanaogopa. Kwa hiyo wao wanajikutaga wanacheza michezo fulani hivi ya kubahatisha, bahati nasibu. Kwa hiyo atajiingiza mahali bahati mbaya, pap, mimba ya pili, ya tatu. Nyewe mnahisi ana laana ya ukoo, kumbe kiukweli deep inside anaona vikuwa mke hapana. Kwa anazaaga tu.
Chalalana ya huko.
Wanaogopa kabisa kuolewa kwa sababu wakati mwingine ni kwa sababu ya historia ya kule walipotoka, walichokiona mama walichokipitia, wanachoona wengine wanapitia wanawake. Kwa hiyo tuna kundi pia kubwa la wanawake ambao they are so much scared to be wives. Ila nature yao kama wanawake inawalazimisha wazae. Kwa hivyo wanajikuta kuna mgogoro baina ya saikolojia na biolojia. Biolojia inawapush kuzaa, saikolojia inawazuia kwa wake. Kwa bahati mbaya, mwanamume yote ambaye hana sifa za kuwa mume wako, hana nia ya kuwa mume wako na ameshindwa kuwa mume wako, ni ngumu sana kuwa baba wa mtoto wako. Kwa ile kauli wanasemaga wanawake, sasa yeye mimi tumegombana na ni kweli hanipendi, hanithamini, mimi sina tatizo, siathamini mwanae.
Eh,
Umesahau kwamba wewe pia ni mtoto wa mtu. Kama ameshindwa kukuthamini wewe mtoto wa mtu, kiukweli mtoto aliyetoka ndani mwako hawezi kumthamini kama unavyofikiria. Kwa hiyo haiwezekani ashindwe kuwa mume kwako alafu aweze kuwa baba kwa mtoto kirahisi hivyo.
kwa mtoto. Oh, wow, huo ni ukweli mchungu.
Kwa hivyo kipimo kimojawapo kikubwa cha kwamba mwanaume anafaa kuwa baba kwa mtoto wako ni yeye kuwa na uwezo wa kuwa mume kwako.
Mm. Kwa.
Iko ni kipimo. Ni kipimo.
Oh.
Ndio maana hata kwenye dini au kwenye maandiko tulikuwa tunalazimishia kwanza ndoa ndio watoto.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kama ana uwezo wa kukuchukua wewe kwa wazazi wako, akufanye kama mtoto wake kutoka kwenye miliki ya wazazi wako, basi ana uwezo wa kuwafanya watoto wako wawe watoto wake.
Yeah. Okay.
Na ndio tafsiri ya ndoa, unajua kwamba unamchukua, unamtoa binti kwenye mamlaka ya baba yake, unamweka kwako, unakuwa kama baba yake.
Actually, yeah. Ndo naelewa leo. Mm.
That's the meaning of being a husband. Ndio maana baba anamkabidhi binti.
Kwa mwanaume. Kwa hiyo anasema mimi baba nakukabidhi wewe mtoto wangu ili ukawe baba yake. Kwa hiyo akiweza kuwa baba yako kwa miezi 6 au mwaka, akizoea, akaelewa, akajua na gharama ya kukutunza kama mtoto kwake, watoto watakaotoka kwako hatoshindwa. Lakini ile jukumu la kukuchukua tu na kukufanya mwanae ameshindwa, alafu unamletea mtoto. Hii nimekaa pale.
Hiyo nimeielewa hiyo.
Elewa eh?
Mm. Nimeielewa sana kwa sababu huwa hatuelewi tafsiri ya vile. Na sasa hapo nina swali, vipi sasa kwenye jina langu mimi? Eh? Make umesema yule ndo kwa babangu sasa.
Ndio. Ndio.
Mhm.
Siku hizi tu ndio kumekuwa na hofu.
Kwa hiyo jina langu
Siku hizi tu ndio kumekuwa na hofu. Mi
manake kuna changamoto.
mama yangu anaitwa Nida yake, Nida ya mama yangu.
Mm.
Anaitwa Stella Sukambi. Of course jina la katikati ndio la babake, Stella Tadei Sukambi.
Mm.
Kwa hiyo yeye surname yake ni Tadei.
Mm.
Surname ya baba yangu ilikuwa ni Sukambi, ndio jina la ukoo wa mzee.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nida yake ni kuonyesha mama yangu mzazi anaitwa Stella Tadei Sukambi.
Mhm.
Sasa hapa katikati, kwa sababu wengi siku hizi wanaingia kwenye ndoa kimtego mtego, yani anaingia huko anajiandaa kutoka, yani naingia huko anajiandaa kutoka. Kwa hiyo siku hizi sasa hata jina langu siwezi kubadilisha.
Mm. Manake sasa kinachotokea ni nini unajua? Mambo yakienda vibaya kwenye ile ndoa, ninatembea na affidavit. Irene sijui nani nani, jina la mwisho la yule bwana. Kwa hiyo sasa ikitokea sasa, maana jina ndo linakuja linafahamika hilo hilo.
Na unakuwa maarufu kweli kweli, kwa hilo jina,
Unakuwa maarufu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa baadaye mambo yakija yakawa mabaya, huyo bwana anakuambia nataka jina langu.
Kwa balaa. Sasa unajua Irene, unajua
Usitumie jina langu. Sasa unajikuta uko somewhere in between hapo.
ndoa haikuwa designed kuvunjika. Yaani kiukweli ndoa sio aina ya taasisi ambayo ilikuwa designed kuvunjika. Hata Mungu mwenyewe wakati anaanzisha hii taasisi hakuwa ame foresee kwamba itavunjika.
Mm. Mm.
Ukisoma maandiko yanasema wazi kilichosababisha ndoa ivunjike ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Yaani watu walikuwa wameharibika mioyo to the point ambayo uwezekano wa kuendelea kubaki pamoja ukawa ni mgumu.
Mm.
Lakini kiukweli ndoa, hata ukisoma sheria ya ndoa, kiukweli haikupaswa. Ukisha sign in, there's no signing out. Sasa kilichotokea sasa hivi ni kitu ambacho hakikuwa expected kutokea, hakikutarajiwa kutokea, kwamba imefika wakati kumekuwa na ongezeko kubwa la watu ambao wanaingia na kutoka. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wako bora usibadilishe jina.
Mm.
Lakini ukweli ulitakiwa ubadilishe jina.
Mm.
Ukirudi huko nyuma miaka hiyo ya 50 60 iliyopita nyuma, nanili Irene, ukichukuliwa wewe uhayani huko unaletwa Dar es Salaam, yani wazazi wako ni kwamba ndio umeshakufa huko. Yani there is no even possibility ya wewe kurudi nyuma huko nyumbani. Kwa sababu kwanza safari ya kutoka tu kule mpaka huku si mchezo.
Mm. Sio mchezo.
Hamna simu, barua yenyewe ndio inatumwa, inatumia wiki 3 na ndio mpaka ifike.
Eh. Eh.
Umeelewa? Huo ndio ulimwengu wa ndoa zilipoanzia. Yaani ukienda, ukisikia send off, send off kweli.
Mm. Mm.
Siku hizi unakuta mke ana grupu la WhatsApp la nyumbani kwao.
Yeah.
Yuko honeymoon na chat na wazazi. Halo jamani, mmeamkaje? Uko sawa? Mnaendeleaje? Sijui kama ni ndoa kiivo lakini
Aha, kwa kumbe ndo maana mabibi harusi wa zamani walikuwa wanalia kwa sababu ndio technically walikuwa wanaagwa.
ilikuwa ukiwa send off. Ya, ndio unaenda kufia huko. Yaani wewe sio wa kwetu.
Yaani sio wa kwetu.
Hata kama ukiwa na tatizo unaenda kwenye baba yake na huyu jamaa. Hauendi kwenu.
Na.
Yaani ndugu zako hawahusiki kabisa na matatizo yako na mume wako. Ndio ilikuwa ndio standard ya ndoa.
Okay.
Babako ni yule, baba yake na mume wako ndio mume wako ndio baba yako na mama yako.
Babake na mme wangu ndo baba yangu.
Na ndio maana walikuwa makini pia unaolewa kwenye ukoo gani.
Oh yes, yes, yes.
Wanaangalia kabisa ukoo, familia, wanafuata kabisa utafiti. Kwa sababu gani? Ukienda huko ndio huko ndio imeisha. Hata mali zako za kule umeshapoteza haki yake kwa baba yako. Hamna urithi.
Mm. Lakini kutokubadilisha jina au kutokubadilisha haina impact.
Sasa unajua hayo ni mambo ambayo sasa yamekaa kisheria sana.
Kwa maana ya tafsiri. Mm.
Sidhani kama ni issue. Unajua moyoni mwako ukiwa umeshakubali kuwa mke wa mtu, umetii hapo, umenyenyekea na unatekeleza majukumu yako, jina sio issue kubwa sana.
So issue.
Unajua unaweza kutubadilishia jina kwa ajili tu ya kutusumbua kwa social media wapi, lakini kiukweli uko ndani mzee umesimama kama noti mpya yani.
Ni mtata balaa, umeona
Kimesimama karoti mpya.
yani hamna unyenyekevu wowote. Kwa hiyo huku nje nadhani swala sio mnafanya nini huku nje. Kuna watu najua kwa kweli Irene, huku nje ni kama wameachana hivi. Huku nje yani hawana mahaba, lakini huko ndani ukiingia wana wako vizuri. Na kuna watu huku nje wanatuektia balaa, wanajifanya love birds vibaya mno, tunaumia moyo. Yaani jamani wale watu tena, nini wale ndio role model wangu. Role model.
Role model.
Role model. Wala mambo yao kinawaka vibaya mno. Umeona bwana. Ya, kwa hivyo hizo ni changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa hivi kama ni kusema ni shauri tu, kama sio kama mtaalamu, sio kama pastor, ni shauri tu mimi kwa mtazamo wangu binafsi, usibadilishe jina haraka haraka, liache tu ili uendelee kuona inavyokuwa.